Shege vipi?
Ile ile.
Zile zile au sio?
Kabisa yani.
Utaila.
Si unajua lava lava mdogo mwanangu. Watuliza mapepe basi, mbona kama hivyo?
Wewe nini uko na bahasha yako afu uko na mapepe? Vipi kwani? Sikia, wewe jichekeche mwache umchumba.
Ah, kirahisi rahisi yani unaongea tu ni mtoto wa kiume yani kwamba wewe pita hivi. Sema nini? Wewe pita kushoto afu mimi niache nipite na mchumba nitembee na harakati zangu mzee.
Ah? Oya, naona uko na mwenziwe, mchagua bega, achana naye mshamba. Kulia au kushoto?
Vipi? Mchumba vipi? Wewe uko na mimi hapo? Tuliza mapepe basi.
Oya, chagua bega mama mtu.
Wewe. Sema nini? Unajua nitakuchanganya wewe na mjinga mjinga wako, usiletee pigo hizo sawa?
Oya, kwani wewe mshamba vipi? Mbona kama hivyo?
Wewe unanichukulieje kwa nini?
Wewe si bi harusi tu.
Ah?
Wewe bi harusi. Alafu shega, alafu utaila, wewe ulikuwa unatakaje?
Kwa sababu
Oh, usinishike wewe mshamba nini? Unanijua mimi mpaka unanigusagusa.
wewe unachukulia niweza nini?
Eh, sogea, sogea. Niangalie. Angalia usoni niangalie. Wewe mshamba nini? Kwa ulikuwa unachukulia yule bibi anaenda kufaidi au sio? Eh? Sasa mimi nakuteka afu naenda kuishi naye, lazima ukavue nguo za mchizi boti. Twende ukafue nguo. Chagua bega. Ili hapa au sio? Kaa hapo unaangalia ni mtu anakuwa angalia.
Wewe nini? Amina. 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 Mbona umekuja unaema tu ndugu yangu, una nini?
Dada wewe acha tu.
Nini?
Yaani leo mdogo wako anataka kunikuta. Kwenye pita pita zangu nilikuwa na mpenzi wangu Talent. Si ndio tumekutana na ngoma Nagwa.
Nagwa
Dada usikie hivyo hivyo. Yaani picha kama fanye kama unaliona. Yaani usikie hivyo hivyo. Kama mambo anayafanya vile. Chagua bega, chagua bega. Si nataka niondoke mdogo wako.
kama kawaida yake. Ehe, ikawaje?
Yaani hapa ninavyokuambia. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yule kaka kidogo naye ajifanya sio na nguvu zake, huyo Talent mpenzi wangu mimi. Kataka kupigana pigana naye, mimi nimwakimbia ila kaondoka naye.
Talent ameondoka na Nagwa.
Ndio.
Au ulikuwa unatoka wapi wewe?
Dada na wewe maswali yako. Mimi si nilikwambia tu nilikuwa natembea na mpenzi wangu. Kwa hiyo tusitembee, si ndio? Tusitembee.
Amina ndugu yangu, umezidi kuzurura. Haya yote anakukuta umezidi kuzurura wewe. Au ulikuwa unatoka wapi?
Mimi nilikuwa namsikia tu. Yaani leo ndo nimemwona live. Pachagua bega ni kaniuzi. Yaani mimi natamani watoke huko watu kibao waje kumchukua mtu mmoja yule. Hapa mtaani tuwe tuna amani. Watu hatutembei, hatuna raha kwa sababu gani bwana? Ah.
Hebu acha upumbavu wako, ingia ndani. Ingia ndani upesi.
Bwana dada.
Dada nini? Wewe watu wenyewe wale huwaelewi.
Nisaidie kwanza.
Mtu kajichora chora utasema sijui sawaka kitu gani afu wewe unapita pita mtaani kwa unakutana naye. Ingia ndani. Upesi. Ingia ndani. Wewe unatafuta matatizo sana.
Oya. Shega ongo.
Yeah.
Utaila ongo. Oya, mimi nimefurahi kwanza. Show mwenyewe unaonaje? Kibampa ni kisela ongo. Eh? Sikia. Yaani mimi sitaki wewe uje kujua kabisa kwamba kuna mazingira tofauti. Mimi naitwa Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, upepo chuma. Washamba kama nyinyi tunaishi na nyinyi kibampa, mnapotaka nyinyi raia ndo sisi tunavyoenda na nyinyi.
Sasa mimi blaza kosa langu nini blaza?
Mimi sio blaza yako, mama yako, babako mimi wanijui.
Basi kama mkubwa, mimi naomba niondoke basi.
Uende wapi? Sikia. Yaani mimi sitaki wewe uje kujua kabisa kwamba kuna mazingira tofauti.
Oa namba inasebenza mwenyewe 9 na 6 zote namba ila mageuzi. Sema watoto wadogo kama nyinyi tunaishi na nyinyi hivi yani. Sema sasa nini unajua? Yaani wewe zaidi ya chula. Yaani yule chula mwenyewe kwako afui dafu. Unajua? Yaani mimi nimependa zile mtoto mzuri, mtoto chronic, yani mtoto ananukia muda wote, yani marashi kama vile ualozi. Si unajua? Kwa sasa mimi ninachotaka kukifanya, wewe ukimwona mshamba huko road, mtu wote kakuzingua. Oa njoo nielekeze, oa ba mtu wewe kuna 1 2 3. Mimi naishi naye, si unajua?
Kwa hiyo tena mko ba mtu babu.
Wewe poa, mimi si ndo nakupangilia ndonga au sio? Hapo kwenye nataka nikutoe nuksi kwanza na kuogesha, alafu nikisha kuogesha na kutoa na kupeleka zako maskani taratibu yani. Hamna makelele, hamna nini. Hapo kwenye unaona kumepoa kisela. Wewe unaishi humu ndani yani kiuni. Wewe hamna mshamba wote anaweza kuongea.
Brother, sema nini? Baridi mimi nitaenda kuoga hata nyumbani.
Hamna, wewe poa, wewe si umekuja ghetto hapa, alafu mimi nimependa. Mimi mwenyewe nimependa natural. Homeboy sikia.
Talent.
Yes, mama.
Vipi, mbona uko hivyo? Na sijazoea kukuona hivyo.
Ah, sema nini shemeji? Yaani ya maisha. Na kama maisha, mimi safari hii kwa gharama yoyote naenda kujifunza taekwondo, naenda kujifunza kung fu, naenda kujifunza sijui zile shemeji. Yaani mimi nikirudi sasa hivi, mimi mtana ugeuza. Nishachoka uonevu.
Sijazoea kukuona hivyo. Nimeshazoea kukuona ukiwa smart muda wote umependeza. Sasa nashangaa leo kukuona hivyo imekuwaje?
Sikiliza shemeji. Mimi nina msaada mmoja shemeji, naomba unisaidie. Hapa nyuma hapa panakaga wadada hapa. Kwa hiyo msaada wangu mimi ni huu. Nenda hapo nyuma kama wapo wale wadada, wewe nifanyie tu hivi. Mimi nataka nipite nduki. Yaani mbio nyingi.
Shida sio kukuangalizia wa dada, na shida sio njia. Shida nataka kujua ile.
Mbona hivyo? Umekuwa king'ang'anizi. Mimi nimekwambia unisaidie, kama umeshindwa kunisaidia niambie. Maswala kutaka kujua mimi kimenikuta nini, kimefanya nini, wewe hayakuhusu. Sawa? Alafu mimi unajua mimi nakuonaga onaga tu, lakini nikwambie. Endelea kunifuatilia. Nitakachokifanya unaona hii. Nimegeuza na kaa huko. Mimi nakwambia. Sawa? Yaani naomba kabisa unielewe. Nafanya kama hujakutana na mimi. Sasa wewe nenda kodoko doko kama umeona na mimi afu unaona kitakachokukuta.
Sasa unataka msaada kwangu afu nakuuliza unajifanya kubanabania. Utajua mwenyewe. Shogangu vipi?
Poa shoga yangu.
Kama siku.
Nashukuru Mungu.
Naona umeadimika kama mlango wa pikipiki.
Shoga yangu nipo.
Haki ya Mungu.
Wewe ni pambe.
Ah, mwenzangu wewe.
Eh?
Maana umeadimika.
Shoga yangu, mbona saa hizi?
Mwenzangu kuna sehemu nimetoka. Sasa nikasema itakuwa sio vibaya kumpitia ndugu yangu nikampa hai. Maana unaweza kusikia tu yeye anaumwa afu mwisho wa siku umepita upenuni, unakuja kusikia kwa mbali tena na kwa sio.
Shoga yangu fanya la muhimu. Maana mtaa huu ungepita, ningesikia kapita shoga yako, sijui nini nani. Yaani lazima ningeyapata. Kwa hiyo ndio maana ukaamua kufanya hivyo, mfanya la muhimu shoga yangu.
Ndio mwenzangu, na mtu anakunyima chakula si maneno.
Hakunyimi maneno hata siku moja shoga yangu.
Ndio hivyo. Ila shoga yangu, hivi mdogo wako Amina ana mahusiano na Talent?
Amina huyu ndugu yangu binti. Sijui kwa kweli. Sijui.
Maana huyo Talent shoga yangu sio kaweuka, sijui imekuwaje. Kuna siku nimekutana naye, hayo mazingira niliyokutana na yule kaka. Kwa kweli mimi sijapata kuona. Yaani nimekutana na yule kaka ndio kwanza anatetemeka, amevaa kitenge kimoja akafunga hivi shingoni. Anatetemeka alafu kile kitenge kimeloa. Unajua? Yaani nimefika pale Kwanza sikutegemea kabisa kama nitamkuta katika mazingira yale. Namuuliza, vipi baba, imekuwaje, umekutwa na nini? Kwani aliniambia? Alinijibu zaidi zaidi, oh, naomba niangalizie kama kuna watu hapo sio na nini. Nikamwambia siwezi kuangalizia watu bila kuniambia umetoka wapi na umepatwa na nini. Niambie umepatwa na nini shemeji yangu. Kwani alinijibu? Niliambulia misingi.
Sasa shoga yangu, yaani ulivyomdadisi vyote hakukwambia kitu chochote? Maana sio hali ya kawaida mtoto wa kiume avae kanga kishingo shingo iloe maji alafu yuko mtaani, mtaa ambao sio wake. Shoga yangu, hapo kuna kitu.
Yaani kila ninapojaribu kumdadisi, kwani aliniambia? Mbona niliondoka patupu? Sikuambiwa chochote zaidi, akanipa misingi na kuniambia siku nyingine ukirudia kunifuatilia fuatilia nitakupiga mibao. Nikasema ndio mwenzangu nana, kuna mtu anapenda kupigwa.
Ukaachana naye. Lakini kwambie kitu shoga yangu, huyo atakuwa amemkuta makubwa. Yangemkuta ya kawaida angekwambia. Lakini mradi hakukwambia kitu chochote juu ya kumdadisi kwako, yamemkuta makubwa na tutakuja yasikia dunia, si ndio hii? Tutayapata tu. Ila mahusiano na mdogo wangu mimi sijui yani kwa kweli. Siyajui kabisa.
Basi ana mahusiano na mdogo wako Amina.
Amina mdogo wangu. Nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Naomba unisikilize tena unisikilize kwa makini sana. Kutokana na haya matatizo yaliyotokea, mimi nataka uende Mbezi kwa bibi ukakae. Sasa nini? Uende Mbezi ukakae. Huu mtaa siku hizi umechafuka. Na aliochafua mtaa ni mtu huyu. Yule yule aliyokuja kumtaja hapa Nagwa. Ndio aliochafua huu mtaa. Hatuishi kwa amani. Na kwa sababu ameshaanza kukufuatilia na hajafanikiwa, amini usiamini, lazima atakutafuta kokote pale ulipo. Kwa hiyo ili haya yote yasitokee, ndugu yangu, nenda Mbezi kwa bibi kakae.
Yaani kwanza kwa Mbezi sahau. Dada, nimetoka Mbezi kimanyanyaso, nimekuja kwako naishi kwa raha. Leo hii tena nitoke nirudi tena kule kule kwenye moto. Hilo kiko kitu cha Mbezi sahau, cha kwanza. Cha pili, mimi siwezi kuondoka hapa kwa sababu ya kumkimbia Nagwa. Mimi Nagwa sijamfanya kitu chochote. Na kingine tayari nishajua. Nikimwona namkimbia, shida nini?
Amina mdogo wangu, mchelea mwana kulia, atalia mwenyewe. Ninachokwambia mimi kama dada yako, ili kuepusha matatizo yajayo, ondoka nenda kwa bibi. Umenielewa?
Mimi dada bwana nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini ili swala tusilipeleke kwa mwenyekiti? Serikali ndo kila kitu kwa Nagwa. Kwa nini tunaogopa? Hebu tusubutu kwanza mimi nawe kufanya hivyo.
Lakini hapo umeongea. Kwa sababu si binadamu na sisi tupo chini ya serikali.
Ndio.
Sasa wazo lako hilo niachie mimi. Mchezo wote nitaumaliza.
Sio twende wote.
Wewe kaa hapa hapa, mimi nitamaliza michezo yote afu nitakuja kukwambia, ila usitoke.
Ah, mimi nataka nikasuke sasa. Ona nywele zangu.
Ili ndugu yangu ndio la msingi. Ili nakwambia ndio la msingi, wewe usitoke. Tukishamaliza masuala kwa mwenyekiti amekaa vizuri, utaenda kusuka. Sawa dada? Usitoke hapa. Mwenyekiti, huu mguu wako. Nimekuja kwako mwenyekiti, nina matatizo, tena na matatizo makubwa sana. Hapa mtaani kuna kijana mmoja anaitwa Nagwa. Kijana fulani hivi amejichorachora matatuu, alafu ana rasta kichwani. Huyu kijana ni mtihani. Juzi kati mdogo wangu katika pita pita zake huko mitaani alikutana na huyu kijana. Lakini alichomfanyia, alivyoniambia binti yangu, aliinama yule kijana afu akamwambia chagua bega. Huyo Nagwa huyo ndo aloinama akamwambia mdogo wangu chagua bega. Sasa kwa sababu mdogo wangu kuna mwanaume kaongozana naye rafiki yake wa kiume, ile hali hakuipenda yule mwanaume. Kwa hiyo ikabidi sasa Nagwa afanyaje amalize show na yule kijana wa kiume. Ndugu yangu mimi akaja nyumbani hoi anapumulia gesi. Mwenyekiti, mdogo wangu yuko katika maisha magumu. Ana mtihani mzito tangia ile tatizo litokee. Nikaona hapana, nisilifumbie macho. Ataenda wapi na hapa ndo kwake. Ndio maana nimekuja kwako mwenyekiti, wewe kama serikali unaniambiaje kwa swala hili? Nimekuja kumshtaki yule kijana.
Kwanza mimi nikwambie bidada, pole sana. Umeelewa?
Asante.
Sawa, kwa sababu tukio alilofanya huyo Nagwa tukio moja kubwa sana. Umeelewa? Ni tukio la kusikitisha.
Elewa? Yaani huyo mtoto alifanya kama vile ndo Alshababi, unaona vizuri? Yeye kama vile Boko Haram, kumbe baba mdogo. Umeelewa? Mimi nikwambie tu huyo Ngoma Nagwa mimi namjua vizuri sana. Huyo si mdogo wangu. Umeelewa vizuri? Huyo baba mdogo mimi nilikuwa namfundisha kipindiko. Umeelewa? Nilikuwa namfundisha ujambazi miaka ya nyuma. Umeelewa vizuri? Wizi. Mimi si nilikuwa mwizi kipindiko. Mimi si ndo nilikuwa mwenyewe don. Umeelewa vizuri? Nikanamfundisha, baadaye nikaona sababu uzee tena, ngoja niache, familia inanihitaji, au sio? No sweet. Nikafanyaje? Nikaachana hizo issue. Umeelewa vizuri? Baada ya muda wakabaki Ngoma Nagwa na mwenzie hawa ndo majeuri. Umeelewa vizuri? Alafu kwa majeuri mwenzake akafa. Akachoma moto Manzese. Piga kiberiti.
Mwenzake Nagwa.
Nagwa basi akanalia sana. Mwenzangu umekwenda, umeniacha peke yangu, nitaiba na nani? Sibani hapo. Nikamwambia cool down, cool down, cool down, cool down. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo baba mdogo mimi namjua. Wewe unajua mimi nani? Eh?
Mwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti. Kabla ya kuwa mwenyekiti mimi nilikuwa naitwa serikali. Babangu anaitwa Jamhuri, mamangu anaitwa Muungano. Kwa hiyo ukijumlisha sema serikali ya Jamhuri ya Muungano. Ile jina si ndio limetoka kwangu mimi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyo Ngoma Nagwa mtoto mdogo. Sababu mimi si boyka. Umeelewa vizuri? Mimi si Khadija Kopa. Umeelewa? Mimi Khadija Kopa. Ugomvi wangu mimi hatari. Nikikukalia, oh, utajuta. Kwa hiyo Ngoma Nagwa mtoto mdogo. Swala hilo limeisha.
Mwenyekiti hapo hapo kwanza. Sasa yeye kama asema huyu Nagwa alishawahi kuwa mwenzako, sijui mlifanya nini na nini. Sasa hili swala kweli utaweza kulitatua mwenyekiti?
Wewe yule sio mwenzangu. Yule kwa mdogo. Hivi wewe? Hivi unajua? Eh? Yule Nagwa kuna kipindi nilimkuta Buguruni na wenzio wanavuta bangi. Nilivyotokea tu unaambiwa wakaanza kukimbia. Wanaruka ukuta. Mmoja karuka kaingia kwenye kituo cha polisi. Kwa ndani. Wewe vizuri. Nikamkamata Nagwa. Nikamwambia kwa nini unavuta bangi? Nisamee muungwana, nisamee utanunua, nisamee jamani. Nikapiga vibao ta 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 ta. Mimi sina timu kubwa. We, mimi na timu kubwa. Na hii. Unaona vizuri? Timu yangu mimi nzito ya kivita. Unaona vizuri? Na jahazi moja ni taabu. Kanga moja, ndembe ndembe. Ya motobendi. Unaona vizuri? Eh? Simba, Yanga, Kibembati. Wale wasegere wa Dar es Salaam. Halo, wauni au ni kuleta hapa vurugu yake kubwa. Wanapiga kung fu. Sasa Nagwa. Wewe ile saa imeisha, kawaambie watu watembee kifua mbele. Mwenyekiti yenyewe sio poa. Shosho, umesikia? Shosho.
Shosho.
Shosho tu, shosho.
Shosho tu.
Mkazuzu.
Mkazuzu.
Mkazuzu tu, mkazuzu.
Mkazuzu tu.
Shosho.
Shosho.
Mkazuzu.
Shosho.
Yo. Mkazuzu.
Mkazuzu.
Mkazuzu tu.
Mkazuzu tu.
Au sio? Kula hiyo. Ule Nagwa wamekwisha.
Kwa hiyo mwenyekiti limeisha.
Waambie wadogo zako watembee kwa amani. Nitaenda kwa huyu kijana alokamatwa na Nagwa, nitamuuliza umefanya nini? Maana sababu yule akimkamata mtu aifanyaga na michezo ya ajabu. Unaona? Yaani yule atampikisha chakula, atakula naye, atamwambia nenda nyumbani bwana. Nimekuja unipikie wali, au sio? Imeisha. Ukikutana na Nagwa mwambie wanakijiji kaeni, wananchi nyinyi hapa. Kweni cool. Mwenyekiti kasema limeisha.
Mwenyekiti, mimi tena nakutegemea.
Wewe usijali.
Uhai wa mdogo wangu kwa mikononi mwako.
No sweat, au sio?
Mume wangu,
Niambie Dazizi.
yaani hapa mtaani sasa hivi kumeharibika. Inatakiwa ikifika saa 12 tu tuwe ndani.
Wajua mimi sikuelewi mke wangu. Mimi naona akazunguka. Mara twalala saa 12, mara kuna tishio la mtu mmoja, mimi sikuelewelewi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ngoma Nagwa, imekuwa tishio hapa mtaani, sijui unanielewa.
Kafanya nini ngoma nangu?
Miezi 5 wewe ukiondoka inakatika. Mimi naishije hapa? Unaniacha peke yangu ndani.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Labda ulikuwa ukajuu hujui. Wewe wana sisi twaishi tu mundani ukawaelewi.
Kwa taarifa yako mimi nishafanya sana uhuni. Yaani ukazungumzia wahuni duniani na mimi natoka namba moja. Mimi nishafanya sana usela. Wajua usela? Mimi nishafanya uhuni kisawasawa na yule mwenyekiti yule muungwana. Tumeshatembea tuputupu barabarani jua la waka saa 7 mchana.
Mume wangu.
Si tupoka tulivyozaliwa hivi. Mimi nishatoka hapa nikaenda pale Ikulu, nikaenda kwa chaja kubwa pale nje getini. Mimi uhuni wote naujua. Mimi nishakwenda mpaka Mpalange Buza kama ulikuwa hujui kwa taarifa yako.
Mume wangu. Ninachokuomba kwa sasa hivi usizurule.
Oh. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua nchi yetu nchi ya amani sana sana. Hakuna mtu anayekuchanganya hapa. Wewe uko na mimi hapa Samwao. Lolote litakalotokea mimi naluka nalo. Na wewe ngoma nago akijifanya msela, yeye si muuni. Mimi nitaishi naye kibangu hadi. Mimi nitaluka naye.
Bwa mdogo. Ujambo?
Utaila vipi?
Hivi wewe bwa mdogo, wewe unajikuta nani kwenye mtaa huu kwa mfano? Eh? Yaani wewe unaonea watu. Why? Eh? Wewe mtoto mdogo sana, umeelewa vizuri? Eh, sinakuuliza.
Wewe mbona siku leo nataka kunijazia nzi hapa askari wangu? Yaani umeniita afu unanipigia mangelengele kibao ya.
Mimi nimeambiwa hivyo kwa sababu mimi katika mtaa huu ndo don. Mimi ndo mtu mkubwa. Umeelewa vizuri? Hakuna mtu yote mimi ananisumbua. Alafu wewe mtoto mdogo sana. Wewe unajua mimi? Eh? Unajua mimi wewe?
Wewe unanijua?
Wewe unatakiwa unjue mimi kujue wewe nani?
Sikiliza afisa, wewe endelea na mambo yako, mimi niache nijikate.
Wewe.
Wewe niache mshamba nini unanishikaje kama hivyo?
Wewe vipi? Wewe vipi? Wewe shikuyeje?
Wewe vipi kwani boy mbona unaleta mazegele kama hayo?
Wewe unasemaje?
Wewe mimi unanichukulia vipi?
Wewe nakuchukua kama Zuchu tu.
Ah, unasemaje mimi Zuchu au sio?
Wewe unasemaje?
Wewe sogea hapa. Wewe mimi unanijua unaniongelea ongelea hivi.
Baba, nini baba? Nakujua wapi baba?
Mimi Zuchu au sio? Mimi Zuchu au sio?
Zuchu wapi baba? Wewe sio Zuchu.
Simama, simama.
Nasimama.
Simama, inuka, inuka, inuka.
Nasimama. Nasimama. Nainuka baba.
Wewe unanijua mimi unaniongelea mimi shit.
Siko juu. Siko juu.
Unaniongelea mimi shit.
Siko juu.
Jikataa toka. Pita huko.
Naenda rafiki yangu.
Jikataa potea kishanta.
Naenda rafiki yangu.
Wewe mshamba nini? Wewe unachukulia poa. Wewe sio nzio tushavurugwa kishanta. Hatujambi jambi vitani tukashtua masela. Wewe kinega nijipotea. Hapo nyewe raia nyinyi mmekaa kama mnachukulia poa, sio wenzenu wataila ujue. Sisi hatupendi kucheka na mshamba wote hapa mnapoona. Hapo nyinyi mnatakilishwa kuja kufunga maduka yenyewe.
Ah. Eh. Huyu jamaa rafiki yangu kanishukulia hii baridi mwanangu uso. Kanaona mimi ni kanipiga pale nini kazaisha meza watu, anashukulia poa nini au sio? Sema nini? Tumkomesha. Sisi anachukua poa, naona mimi ni kaniweza au sio? Bwana mdogo ngoma nao. Utajuta wewe. Utajuta. Utajua mimi nani? Ah. Eh. Eh.
Odi mwenyekiti. Habari. Mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nina matatizo, naomba unisaidie. Nakuomba mwenyekiti.
Unasikia, unasikia? Au nyinyi ndio mnaotumwa, au sio? Kwa hiyo umeona ile mimi nimepigwa katikati ya watu, au sio? Ukaona ile kunipeleleza, au sio? Unashukulia poa, au sio? Hakuna msaada hapa.
Sasa mwenyekiti, unavyoniambia hakuna msaada, mimi niende kwa mwenyekiti gani? Wewe si ndio mwenyekiti wetu? Unataka mimi niende kwa nani nikamshtakie hili swala langu? Hivi mbona unapenda kutunyanyasa mwenyekiti? Mimi nimekuja kwako nitatulie tatizo, unaniambia ati hapana msaada. Sasa mimi basi nielekeze kwa kwenda.
Matatizo yapi? Matatizo yapi? Alafu wenyewe waisha mbona hamna huruma, eh? Kwa hiyo mimi kukutwa wale jamaa nini au sio? Kuwasaidia kwa mtaa au sio? Mfanyile poa au sio mwanangu?
Mwenyekiti, huo ni unyanyasaji. Tena ni unyanyasaji haswa. Kwa hiyo naomba niambie unanisaidia unisaidii?
Wewe toka hapa. Toka bana.
Siondoki.
Toka. Nyo. Mashavu kama umeficha vitunguu vya mua au vya mangi dukani viwili hujalipa hela. Nyo. Tuletea sama bwana hapa. Anakuja hapa atakutemeza mwenyekiti wako peke yangu. Morogoro wapo mwenyekiti, Ifakara wapo mwenyekiti. Bicycle motor blue. Nyo. Afu mtu kwa mdogo mwanangu huyu anafanyia anaigua au sio? Anachukua mipo au sio? Anachukua baridi nini, fresh nini, ameniweza nini? Sema nini? Kwa mtoto mwanangu wewe takuonyesha. Wewe mimi nitakuitia mjomba wangu mimi anacheza kung fu, amecheza na Bruce Lee. Kung fu China kule. Akija hapa anakubana miguu ya kichwa pap, anakutia vidole vya macho. Unakufa. Nyo.
Wewe poa. Tulia. Wewe Mr. Blaza yako tua. Tua. Afu poa. Nikisema poa unafanya nini? Unapoa. Poa kiuni hivyo hivyo poa. Shamba wewe. Kwa unachukulia mitaa kwako, mitaa babako, geuka huko. Geuka niangalie wewe.
Nimefanya nini blaza? Nimefanya nini blaza?
Niangalie mboi. Niangalie. Niangalie. Oya. Umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka viwanja ndio narudi nyumbani sasa.
Ah, kwa hiyo ndo mitaa kukatiza unapita pita tu mshamba wewe kinega.
Ndio njia yangu hii.
Wewe, sikia. Mimi mwenzio Scorpio, mimi naweza kutoboa macho muda wote saa yote. Kisha nitaona katiza katiza tu mitaa. Oya, hizi level kubwa hizi. Yaani wewe mchumba afu wewe safi tunaishi na wewe. Toa mali. Toa pasta kiomboi. Wewe mshamba nini kwa mtu wa kiume unatembeaje na hichi kitochi? Unamulika nyoka usiku eh?
Hapana.
Saula toa ya juu. Chap kisela ukiambiwa Saula na Saula, Saula chap. Vua afu wewe mwili wa Kizalamu tu. Toa viatu hivyo. Wewe hicho kidali cha mbwa. Toa viatu ukiambiwa toa na toa pasta. Wewe sikia. Hii mitaa mwisho kupita saa 7.
Saa 7.
Oya, ukiona wenzio waambie kabisa bwana nimekutana na ngoma Nagwa, yule ndo mchizi anaelima bigi na kompyuta peke yake. Chekecha. Toka! Chambua toka toka.
Ehe dada. Usisahau. Vipi ulienda kwa mwenyekiti?
Ndio.
Kasemaje?
Story ndefu mdogo wangu. Mwenyekiti amekana kabisa lile swala kama sijamfikishia. Hajui kabisa kinachoendelea, kama mimi nilienda pale kuna shida nikamuelezea. Kabisa.
Kwa nini sasa?
Mimi wasiwasi wangu mwenyekiti hakuwa vizuri.
Wewe umemkuta kwenye hali gani? Umemkuta amelewa au umemkuta kawaida tu?
Hakuwa vizuri kabisa kwa sababu wale watu wa serikali wana mambo mengi. Usikute maskini amevurugwa baba wa watu, kwa akanijibu vyovyote kanitoa baru. Yaani pazuri hapa ninapokuambia ndugu yangu. Kanitoa mbio. Ila ninachoamini hakuwa vizuri.
Au na wewe dada umeenda kwa mastress yako ya vikoba haya?
Hapana.
Ndio maana mmeshindwa kuelewana.
Hapana. Amina, hili lina nguvu kuliko mambo mengine yote unaofikiria. Kwani mimi sikutakii mema mdogo wangu? Eh?
Unajua dada, nimechoka kulala saa 12. Mimi binadamu nina haki zangu. Natamani kutoka kukaa na wenzangu vizuri lakini nashindikana kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Sasa ninachokuahidi, mimi mwenyekiti nitarudi tena kwake. Mwenyekiti leo hakuwa vizuri, nitarudi tena na mrejesho nitakaopata nitakuja kuambia ndugu yangu, tutajua tumefikia wapi. Hakuwa vizuri yule baba. Ila nitaenda na jibu nitaleta mdogo wangu. Nakupenda mdogo wangu.
Basi sawa, haina shida.
Nakupenda mdogo wangu.
Nakupenda pia.
Asante. Mwenyekiti, nimekuja kuuliza lile swala la mdogo wangu limefikia wapi?
Swala lipi?
Si la yule kijana aliyomtishia amani mdogo wangu, yule Nagwa yule.
Ndugu wako?
Ndiyo na Nagwa.
Ndugu wako yupi?
Mwenyekiti, au ndio umelichukulia juu juu kwa sababu ulisema mnajuana toka mwanzo?
Nagwa? Nagwa, Nagwa ndo nani?
Ndio.
Hivi katika mtaa huu kuna mtu anaitwa Nagwa? Eh? Kwenye mtaa huu toka nimeingia hapa, toka naandikisha watu majina, namuuliza mjumbe wa nyumba kumi, eh? Kuna mtu anaitwa Nagwa? Hayupo. Sema huyu huyo. Mimi naye tulikutana lini kwanza?
Mwenyekiti, usijitoe ufahamu. Nilikuja nyumbani kwako kukushtakia yule kijana ambaye amemfanyia vituko mdogo wangu na ukaniahidi kwamba hilo swala utalimaliza. Niachane nalo, wewe utalimaliza kama mwenyekiti. Leo hii mwenyekiti unanigeuzia kibao.
Alafu we dada wewe mbona kimbelembele sana? Eh? Hivi wewe uhai wa mtu unaujua? Eh? Maisha ya mtu wewe unajua? Unajua watu tuna struggle vipi katika maisha yetu? Unajua? Haujui? Au sio? Sasa mimi nikwambie acha ushambenga. Umeelewa? Acha ushambenga. Usinigombanishe na wananchi wangu. Umeelewa? Usinigombanishe na wananchi. Umeona hapa napoishi mimi? Hapa mimi nyumba nzima naishi peke yangu. Sije kaingiliwa mimi usiku kwa sababu ya kwa mtu mmoja. Wewe una ndugu? Mimi Dar es Salaam sina ndugu. Umeelewa? Usijishaue. Toka hapa.
Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Sisi tukiwa na matatizo tuende wapi? Hebu wewe niambie.
Nenda kwa baba yako mzazi na mama yako mzazi, kampelekee malalamiko, atakusaidia.
Ndio atakusaidia.
Eh. Atakusaidia. Nani akusaidie? Mimi mwenyekiti tu. Umeelewa vizuri?
Sasa yeye ndio kutusaidia mwenyekiti.
Ah, wewe nakuhusu nini? Mwenyekiti ni kazi. Umeelewa vizuri? Ile kazi nimesoma nikapata cheo cha mwenyekiti. Kama wewe unavyosoma unapata cheo chako. Kila mtu na kibarua chake. Kwa hiyo mama usilete shobo. Na wewe una shobo sana. Mwangalie macho kama mchawi. Nyo, toka hapa. Toka na wanja wako uliovuruga vuruga. Ovyo, uwanja umekukaa vibaya.
Oya Sela. Vipi?
Shebe.
Digili.
Taila.
Rudi hivi kidogo basi.
Sasa ndo usogee mboi, wewe ndo umeniita afu unakuwa na mapepe kibao. Vipi?
Baridi, sema nini? Wewe ndo Nagwa.
Mimi Mwajuma, si unaona manyonyo mboi au yaoni?
Ah. Unaita kodi za kishamba mwanangu na kuuliza kiustaarabu unaita pigo za ajabu, si ndio? Sema nini baridi? Ila mwanangu nimekusimamisha hapa mwanzo na mwisho leo yani. Utakuta sheria kama hii inaendelea. Oya, utaratibu uliofanya au mazingira haya hapa. Oya, haya mazingira yaone hivi hivi mwanangu. Pita nazo hivyo yani. Bila hivyo mwanangu hapa kama mbwai mbwai muda wote saa yote mimi nikikinukisha nimekinukisha vile vile unajua.
Sasa mboi, mimi sasa hivi nakuona unabwabwaja tu hapo, sikuelewa hata kitu kimoja unachozungumza. Hadi sasa hivi sijakuelewa point yako iko wapi? Yaani zipi zako mjita?
Ah, baridi sasa. Juzi umemkanda mwenyekiti wewe, si ndio?
Ah, mwenyekiti afisa. Wewe nani yake?
Oya, yule mimi mshua kama washua wengine.
Ah, dingi lako.
Yeah.
Sela uongo.
Ile ile.
Nakubali sasa, sikia hapa tutawapata faida. Wewe kama vipi nifuate?
Wenzetu.
Napenda kama hiyo.
Wanachukuliaje wewe?
Wewe nakuchukulia Mwajuma afisa hapo.
Baridi sasa twenzetu.
Kunja.